Yanga wapo sahihi kuamini kwa kiwango hicho, japokuwa sijaona kwa wachezaji na makocha kuamini watari mguu mmoja kwa nusu fainali. Na kwako wewe ukiutazama mchezo huu wa Jumapili, unaona utakwenda kuwa mchezo wenye ushindani wa daraja gani? Karibu Amri Kiemba.
Kwanza ni kuwapongeza Yanga kwa kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa kwanza ambao pia umechezwa ugenini. Lakini ni kutoa tahadhari kama mashabiki na wapenzi wanawaza kwamba timu tayari imeshafika nusu. Hiyo tahadhari yangu isije ikaingia kwenye benchi la ufundi na wachezaji, kwa sababu siku zote mi wanasema mchezo wa mpira wa miguu ni saikolojia ya wale wanaocheza ndio ambao huwa inaamua nini kinaenda kufanyika. Wakati wote kwenye mpira wa miguu unapojihisi uko kwenye comfort zone, ndipo wakati ambao unaweza ukaanguka muda wote, kwa sababu umakini na tahadhari zinakuwa sio za kutosha. Kwa hiyo ndio wakati kwangu mimi nauogopa zaidi kuliko timu ambayo imetoka kule kufungwa. Saikolojia yake inakuwa umakini na hali ya kujitoa na inakuwa iko juu zaidi kuliko wale ambao wanakuwa wameshinda na wakiamini kwamba basi shughuli imeisha. Kwa hiyo nadhani kwa benchi siwezi kutegemea hilo, japo kwa washabiki huwezi kuwakataza kwa sababu wao kwanza wanaangalia mpira kwenye zile dakika 4 tu ambazo kila mchezaji anakuwa nazo akiwa na mpira. Dakika 86 hawana habari nazo, timu ilikuwa ina defend vipi, timu ilikuwa inafanya vipi transition, mchezaji mmoja mmoja alikuwa anatimizaje majukumu, hawana habari. Watakulaumu tu pindi ambapo utapoteza pasi, ukapata nafasi ya kufunga na ukashindwa. Kwa hiyo kwa mashabiki sawa, lakini kwa benchi la ufundi na wachezaji ikiingia hali hiyo, basi ni hali ya hatari sana, kwa sababu pia watakuwa soa wa kwanza. Hata juzi tumetoka kuwashuhudia Yanga wakifungwa na Simba na kwa sababu ya hali hiyo. Wakati wa kuendea mchezo wa Simba na Yanga, Yanga walikuwa wanaamini kwamba wao kufungwa na Simba labda watake wenyewe, lakini iliwapelekea sasa kujihisi wako kwenye sehemu salama zaidi, wakati ikiwaongezea Simba tahadhari zaidi kuona kwamba tuna kitu cha kufanya kwa ajili ya kuprove kwamba sisi pia ni wa daraja hilo hilo ambalo Yanga wapo. Kwa hiyo wameenda kiwanjani wamekutana na surprise, kurudi tena ni kazi, kwa sababu hukujiandaa na hiyo kwa kitu ambacho kinatokea. Lakini kama Yanga wangekuwa wamechukua mchezo kama ambavyo walikuwa wanachukua michezo ya nyuma, sidhani kama matokeo tuliyoyaona juzi yangetokea. Kwa hiyo ni somo hilo kwa Yanga, wanapaswa kuichukua mechi ya Rivers kama vile hakuna ambacho kimetokea, lakini kama kipo basi ni kwa namna gani tunaweza tukakilinda na kuhakikisha akitutoki. Si kuanza kuwaza tu tunawezaje na sisi labda Simba ashampiga mtu hapa 7 na sisi kwani tusimpate tukampa 7 tukampa 5. Pale mwisho wa siku ni kumshindi wa mechi mbili anapita, si mshindi wa magoli mengi. Kwa kama umeshashinda mechi ya kwanza, mechi ya pili umetokaje? Umefungwa 1-0 unapita, umedraw 0-0, 1-1, umeshinda 2-1 unapita. Kwa hiyo kinachotakiwa ni matokeo ya jumla, wanawezaje Yanga kuyapata na si kuangalia zaidi kama Rivers kama kibonde. Kwa sababu mimi naamini kama ni kibonde asingebaki kwenye timu 8 kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo kuna kitu anacho na inawezekana mpango kazi tu wa Yanga kwenye mechi iliyoisha ndio ambao uliwachanganya wachezaji wa Rivers na benchi lao na kutokuamini na kujua nini kinatokea. Kitu ambacho ninacho kwa experience ni kwamba timu inapocheza nyumbani inakuwa ipo kwenye pressure kubwa. Utaona mchezo wa Rivers, Yanga waliamua kufunga kabisa maeneo ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo dakika 15 mpango kazi wa timu mwenyeji huwa ni kupata walau goli moja. Unamaliza dakika 15 no shot on target. Kama wanadamu kuna kuchanganyikiwa kunaanza kuja kwa sababu hamkujipanga na kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo mkishachanganyikiwa mnaondoka kwenye mpango. Mkishaondoka mnazalisha mashujaa wote kiwanjani, kwamba kila mtu anataka awe shujaa. Kwa hiyo anafanya kazi kwa yeye anavyoiona, si kwa mpango wa timu unavyofanya. Kwa matokeo yake kipindi cha pili wamerudi, ikajikuta wachezaji wa timu ya Rivers wanacheza na timu ya Yanga. Ni lugha ambayo sio timu ya Rivers inacheza na timu ya Yanga.
Sio timu ya Rivers.
Kwa wachezaji, kwa maana kila mtu anawaza yeye anawezekana akawa mkombozi kwa namna gani ambavyo anaweza. Kwa hiyo ile nidhamu, wewe ulipaswa kuwa wapi kama hatuna mpira, labda tukiwa nao ulipaswa kufanya nini, inakuwa inaondoka na kila mtu akijihisi anaweza kafanya kitu. Kwa hiyo nadhani kile kilisaidia zaidi Yanga na kuweza kutoka na matokeo. Kwa hiyo ile focus ambayo ilikuwepo na umakini ambao ulikuwepo kwenye mchezo wa kwanza Ikihamishiwa kwenye mchezo wa pili inaweza kuleta mazingira mazuri zaidi kwa Yanga kuliko kuamini kwamba Yanga tayari ipo nusu fainali.
Tayari darasa limefunguliwa kwa mazungumzo tayari ya kuzungumza namna ambavyo Yanga wanapaswa kuuchukulia mchezo wa siku ya Jumapili kwa uangalifu mkubwa zaidi hata walivyocheza kule Nigeria, ili ya Jwaneng Galaxy na Simba yasije yakatokea hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari ubora wa kikosi cha Yanga, hata mimi kama mwandishi na hisia chanya na Yanga inaweza ikachukua ubingwa wa shirikisho kama tu akienda nusu fainali. Hisia hizo nazipata. Ubora wa kikosi cha Yanga ukiutizama kuanzia kwenye mashindano ya ndani, mashindano ya kimataifa, kuanzia kutafuta nafasi ya klabu bingwa aliyoikosa mpaka kwa shirikisho, inaonekana ni miongoni mwa timu bora sana. Unaiona wapi Yanga kwa msimu huu?
Yanga wamekuwa wakitengeneza timu yao na taratibu wanaanza kuipata timu ambayo walikuwa wanaitaka, japo pia kuna safari kidogo kuweza kufika level zile ambazo nadhani ni ndoto za washabiki wengi wa timu ya Yanga. Lakini kwa sasa ambavyo timu ipo, inaonekana inaweza ikashindana kwenye michuano na ikapata matokeo ya ushindi kama ambavyo imekuwa ikipata toka michuano imeanza hii ya kombe la shirikisho, toka wameanza kucheza kwenye hatua ya makundi. Kwa kusema Yanga kwenda fainali na kuchukua kikombe kwenye timu ya mpira wa miguu ambayo inashiriki michuano, unaweza ukasema ya wanaenda wanachukua, lakini bado kuna ugumu, na ugumu wenyewe unaanzia kwenye mechi ya Rivers. Kama Yanga anaweza kuwa na focus na kushinda mchezo wa Rivers, inawezekana ikawa ni ushindi mkubwa kuliko huo wa kuwaza kufika fainali, kwa sababu tayari kutokea fainali kwenda kutokea nusu kwenda fainali ni mguu mmoja umeshaingia fainali, na ukishafika fainali una uwezekano wa kuweza kuchukua kikombe. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Yanga ambavyo ipo sasa hivi na timu zilizoko kwenye michuano, bahati nzuri nilikuwa naangalia michuano wakati inachezwa, naweza nikaona mpinzani zaidi ni FAR Rabat, ndio nadhani wanaweza wakawa ni wapinzani ambao wana kiwango kizuri, japo mchezo wa kwanza haujaenda vizuri, lakini kama watapita anaweza kuwa ni mpinzani mgumu. Lakini kwa kuangalia Yanga akitoka hapo anacheza na mpinzani kati ya Pyramids na Maru ya Gallants wale wa South Africa ambao nao wamekuja na ni surprise package, kwa sababu kile wanachokifanya kwenye ligi sicho ambacho wanakifanya kwenye michuano ya shirikisho.
Pyramids au wale Marumo Gallants wa South Africa. Wapiga sana. Kwenye ligi wako dhaifu wale.
Wako kwenye nafasi ya 13 kwenye timu 16, lakini huku wako kwenye timu 8 bora za michuano.
Lakini wanafanya vizuri sana.
Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo bado ni level ya Yanga, wanaweza wakaicheza na kupata matokeo ya kuenda raundi inayofuata.
Amri Kiemba anasema mchezo wa Rivers dhidi ya klabu ya Yanga, Yanga ni mchezo ambao wana nafasi ya kufanya kitu kama watawekeza utulivu na umakinifu mkubwa, hasa kuanzia kwa Nasreddine Nabi. Mimi nilimwona William Fahnbulleh mara moja tu, nilikuwa bwana mdogo sana pale Tanga, nimeshukua mkono napelekwa Mkwakwani, Simba anacheza kio janki sana, naona bwana ni Mliberia yule, alikuwa ana nyama sana, umiza zikia mna kitu yani kipande cha mtu ambako pia wakati fulani amecheza timu taifa ya Liberia akiwa George Oppong Weah pia. Anapiga sana mashuti zama zile, mpira nguvu.
Kwa zama zile ilikuwa mpira ni wewe una nini, sio kocha anakuja kukuwekea nini.
Safi. Sasa nimemwona Pichu Kongo Katalai Yanga, nimeona Emmanuel Okumedi Kagere, nimeona Kipre Junior, Kipre Cheche mwenyewe.
Yeah.
Kwangu mimi nimeona Mistambo. Kwangu mimi naamini strikers bora kabisa kigeni nilimuona kwangu mimi kwenye macho yangu ni ya Mistambo na Meddie Kagere.
Yeah.
Hawa wawili kwangu naamini ni kiwango cha kupitiliza. Lakini sasa kuna jina jipya la Fiston Kalala Mayele, msimu wake wa pili goli 50 mashindano yote. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Tunaweza tukasema huyu ni mshambuliaji wa daraja la juu zaidi wa kigeni kwenye mpira wetu, au tubaki na Emmanuel Okwi, Meddie Kagere na Mistambo?
Ukiangalia Inawezekana Amissi Tambwe na Meddie Kagere ndio ambao wako kwenye aina moja ya uchezaji kwenye nafasi hiyo. Wao ni watu ambao wanataka kumalizia tu. Ukija kwenye kwa Fiston Kalala Mayele, yeye anaongeza na kitu kingine. Ni dribbler ambaye anaweza kudribble mita 30, 15, anaweza kudribble 1 on 1, 2 on 1, 3 on 1, ndo anaweza kujaribu na kuweza kupita. Kwa hiyo yeye kwenye eneo la ushambuliaji anaongeza kitu kingine ambacho wachezaji wengine hawana, na ndio kazi ambayo ilikuwa inamshinda, inaonekana kama inamshinda Makambo, kwa sababu Makambo ni aina ya washambuliaji ambao wanahitaji mpira ufike kwenye box na wao waweze kumalizia, iwe ni mipira ya juu ama ya kutap kwenye goli au kufanya shot. Si mtu ambaye anaweza kwenda pembeni kule akafanya ujanja ujanja akaingia na mpira ndani akashuti, sio mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya Festo ilikuwa inaonekana kila wakati kama Yanga eneo lao la ushambuliaji halina uwiano, kwa sababu bado Makambo alivyokuwa akicheza alikuwa anatumika kama ambavyo anatumika Mayele. Kwa hiyo kwenye udhaifu wa Makambo ndiko ambako Yanga walikuwa wanamtumia. Kwa hiyo hata ukisema labda Tambwe na Meddie Kagere ndo mashambuliaji hatari kuwahi kuwepo, inawezekana kwa engo hiyo ya kumalizia kwamba kuwa na ule wastani wa chances ambazo wamepata na goals ambazo wamefunga. Lakini ukija kwenye package ya kama mshambuliaji, eneo la ushambuliaji nadhani Mayele ana sifa ya ziada na inaweza ikamfanya ukimweka kwenye kupambanisha akaja akaibuka kama kinara kwa hao wawili ambao umewataja.
Na cha ziada, mwamba na goli 5 mpaka sasa shirikisho. Yeye na yule mwamba wa Gallants wana goli 5-5, nakumbuka yule ndo alifunga goli dhidi ya Pyramid Eda yule, ilipigwa moja akaenda hewani akapiga ndoso moja kali sana.
Yeah. Na hizo tano ni kwenye group stage. Ukianza mwanzo inawezekana akawa na 10 na
Kianza kule kwa Nzala, kwa Zalani wale.
kwa Zalan.
Zalani.
Zalan.
Alipiga 6 wale mechi mbili. Kwa hiyo inawezekana goli 10 huku.
Naona kama goli zinaweza zikawa zinaongezeka.
Hili nilikuuliza kwa sababu maalum kabisa.
Na hata mechi ya Hilali alifunga.
Dumani alifunga hapa ile moja ile moya moya. Afu kule mambo kaenda kukataa.
Yeah.
Basi tu Yanga alikuwa anastahili kucheza klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Nilikuuliza swali la Mayele makusudi. Namba za kina Mrisho Ngassa zimepungua. Nikitumia maana kwamba washambuliaji wetu wazawa kidogo huku naona ngoma sio nyepesi, kwa sababu kama hapo umemzungumza Fiston Kalala Mayele ana goli 5 na ni mshambuliaji anaonekana ana uwiano mzuri wa kufunga na kucheza. Lakini tulizungumza wakati fulani kuhusu Simba tukamtaja Jean Baleke. Unaweza kuona namna ambavyo shujaa wetu mzawa John Bocco ndo yeye naye kidogo majeraha labda umri na mambo mengineyo. Wazawa hapa kwenye eneo la kutupia kunyavu kwenye hizi vilabu vikubwa viwili namba ziko chini sana.
Kwanza ni aina ya sajili ambazo zinafanyika. Wanasajiliwa washambuliaji ambao wana daraja la juu kuweza kushindana nao, lakini pia ni kwamba ni kama nchi tumekuwa na hiyo changamoto ya kuwa na washambuliaji, na ndio maana unaona kila watu wakizunguka kuhusu mzao atarudi kwa John Bocco, kwa sababu hakuna mzao mwingine ambaye ame break through. Utaona kina Salum Waiye anafunga msimu mmoja goli 15, msimu unaofuata hata goli 5 afikishi. Tumemwona Lusajo ameng'ang'ana pale pale, mwisho wake goli 10, amemaliza ligi hivyo. Kwa hiyo sasa kina Mpole amefunga mara moja ameondoka.
Kama na nchi kabisa.
Kwa hiyo sasa haupati ile mwendelezo, kwa sababu mwisho wa siku ili watu wakuweke na daraja fulani, unapaswa kuendeleza kile ambacho unakifanya, kwa maana kwamba kuna daraja na kiwango. Kiwango ndio hicho ambacho umefanya kwa msimu huu. Je, sasa kama ni daraja lako tunapaswa kuona likijirudia rudia. Umeona msimu uliopita Mayele alimaliza na goli 16.
Yep.
Msimu huu tayari ana goli 16. Kwa hiyo hilo ni daraja la kwake.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema hiyo ndo class, hiyo ni permanent kwamba kwake utapata goli 10 plus utapata.
Class.
Lakini kama ulifunga msimu huu, msimu ujao ukaishia goli 3, basi tunaashumu kwamba msimu uliopita ulikuwa na kiwango kizuri, ila daraja lako sasa ndio hili ambalo umekwamia.
Na huyu performance.
Hiyo performance kwamba form is temporary na inakuwa hivyo kwamba temporary imeisha, lakini class ni permanent. Sasa kwa washambuliaji wazawa bado hakuna mtu amesogelea hilo daraja la kina Mayele ambalo wamekuwepo, ambalo John Bocco amekuwepo kwa muda mrefu, na yeye sasa anatoa mkono wa kwaheri. Nani anakuja kumpokea kijiti? Ukiangalia Yanga pale umuoni mshambuliaji mzawa ambaye ana uhakika wa kucheza na kufunga hizo.
Mzize hizo kutoka
Mzize bado anakuwa yuko kwenye zile time za eras.
bado umri mdogo anajitafuta.
Tulisema kuna umri wa kuzaliwa na wa kucheza. Mzize kwenye umri wa kucheza kwenye michuano ambao Yanga wanachuana ndio mwaka wake wa kwanza, kwa hiyo ni kama amezaliwa na ana muda wa kuweza kufanya, lakini pia anafanya huku akiwa nyuma ya watu ambao tayari wako kwenye daraja hilo. Kwa hiyo yeye inamsaidia kujifunza, lakini inamuondolea mzigo pia wa kuweza kujihisi kwamba ana ulazima wa kufanya kile ambacho anakifanya. Na utaona Mzize akicheza kama eneo la ushambuliaji, akicheza na wale seniors ambao wanacheza kila wakati, amekuwa naye akifanya vizuri, lakini akiwekwa yeye kama kiongozi peke yake na wengine ambao hawapati nafasi za kucheza, unamuona pia na yeye ana struggle kwa sababu ya wale watu kuweza kumrahisishia zile kazi. Kwa hiyo inawezekana kwa miaka ya baadaye kama Mzize ataprove kwamba ni sehemu ya warithi wa John Bocco, inawezekana akaweza, kwa sababu ana kila kitu ambacho kina mshambuliaji wa kati anapaswa kuwa nacho.
Brother Bernard, hatujamaliza mazungumzo yanaendelea. Kuna kitu nataka uniambie, uzuri wewe umecheza. Unajua nataka niulize vitu ambavyo naviona uwanjani vinanipa maswali nivilete kwako. Mchezo dhidi ya Rivers United, mchezo dhidi ya TP Mazembe, naichukua michezo miwili kama reference ya kuzungumza kinachofuata.
Yeah.
Mimi binafsi kati ya mabeki wazawa tena, nilikwambia nimeona Fanbula, nikamwona sijui Meddie Kagere, mabeki wa nyumbani hapa kwangu mimi naamini sija enjoy kumuona Victor Costa.
Yeah.
Nimekuta John John, lakini niliwahi kusema da, kwa control zinazo huyu mtu aliweza kucheza namba yoyote uwanjani angecheza, lakini hakuwa na speed ile kama watu wengine.
Yeah.
Lakini kiri ni kwangu mimi Haroub Cannavaro ni beki ambaye nimemshuhudia kwa macho yangu kwa muda mrefu na kwa ubora wa kupitiliza. Huwaga nasema timu yangu nitapanga watu wote, basi Harubu anaweza kaenda na Victor Costa au Harubu apewe mtu mwingine, kisa Harubu atolewe kwenye hii timu yangu.
Yeah, sio akae benchi.
Hapana, hapana.
Kwa umri wako ni sawa.
Kwa hiyo kweli mimi sasa sijamuona Magere, kwa hiyo nisije nikahukumu umri wako.
Ndio nasema kwa umri wako ni sawa.
Nimeona Bacca wakati anastaafu Haroub Cannavaro, tuache timu ya taifa, kuna siasa zake, akati anaondoka Yanga.
Yanga.
Mchezo wa mwisho wa kumwaga ulipigwa Morogoro pale na jezi nambari 23 ikakabidhiwa kwa Ninja.
Yeah.
Yeye mwenyewe Cannavaro akishuhudia kwamba huyu naamini anaweza akafanya kazi, sio awe mimi, ila anaweza akafanya kazi ambayo mimi nilikuwa najitolea.
Yeah. Kama zile alikuwa anafanya.
Lakini Ninja amepita mambo mengi hapa, amekwenda Marekani, amecheza mpaka na Zlatan Ibrahimovic, kuna huku hana nafasi kubwa.
Yeah.
Limechipuka jina jipya Bacca. Mimi nikimtizama Bacca, my friend, naamini ile jezi ya Haroub Cannavaro angesubiri kidogo. Bacca na enjoy akipiga tackling, na enjoy akienda header. Kwangu mimi namuona ni Harubu mwingine hivi. Baada ya Ninja tunapata Harubu mwingine tena kwa Bacca. Bacca ni kijana namna gani?
Kwanza ni asili ya Zanzibar, wamekuwa wakitengeneza mabeki wazuri na viungo. Japa
Zanzibar kwa hiyo jambo ukosi ukienda tu.
goalkeeper, viungo na mabeki. Ni sehemu ambayo ya wakiwa kina Gray
Okay. Kina Cholo, Agri pale, Gray Morris, Makapu.
ni watu ambao wametoka huko.
Okay.
Viungo ndo hao kina Faisal, lakini kuwepo kina Babi,
Kumwaga Mudathiri Yahaya, Bakame, kila huyu ni Balaki wa Zanzibar.
Baraki Unguja.
Huyu wa Unguja. Faisal ni finest, ni fahari ya Zanzibar. Kwa hiyo mmoja Unguja, lakini mmoja kapewa kisiwa chote. Au maana ni ile ile tu.
Yani Baraki wa Unguja ni kisiwa cha Unguja pale.
Huyu kwao kwa sababu pale nyumbani kwao pale.
Lakini Zanzibar ni Unguja na Pemba.
Ambao ndo ya Faisal. Nafikiri unaelewa hapo mtazamaji kwamba Zanzibar ya Faisal, Unguja ya Kassim Balaki napiga sana ndoso na ndo mchezaji aliyefunga goli la kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Tutacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Uganda. Piga mua 1 mita 30. Wow, turudi kwenye hoja.
Ya, ni kweli, na Kama ataendelea kufanya hichi ambacho anakifanya, inawezekana kama taifa likaja kumtegemea. Ana tofauti na namna ambavyo Nondo aliingia kwenye mpira na kuchukua namba kwenye timu ya taifa. Japo baadhi ya watu bado hawaamini kwenye daraja la Nondo, wamebaki kwenye kiwango. Wakikishuka wanashuka naye, wana afai aondoke, lakini kikipanda wanasema ya huyu ndo mchezaji tunayemtaka. Kwa hiyo ndio nadhani Bacca naye anakuja vizuri, na kama Mwenyezi Mungu atamjalia kumwepusha na maumivu, lakini pia na yeye kuweza kubeba ile pressure ya kuwa mkubwa, kwa sababu kuna pressure ya kuwa mkubwa, kwa maana kwamba kila siku watu wanataka zaidi ya kile ambacho ulikuwa unaifanya. Kama imeshindikana, basi unafanya kile kile ambacho umekuwa ukifanya na sio chini ya hicho. Kwa hiyo kama kelele zilizokuwa zinapigwa kwa Mwamnyeto zinaweza kuhamia kwa Bacca ikiwa kama atashindwa ku maintain hiyo pressure ambayo ipo, lakini unaona kama nchi kuna future kwenye sehemu ya ulinzi.
Sasa hivi tunapata machaguo mengi. Bacca anakuja hivi, umemtaja Nondo, kuna Dickson Job, kuna sisi tena mechi na Rivers. Hii sio la kukuuliza, nakupa story. Kipindi cha pili kuna muda Yanga ilikuwa na safu nzima ya wazao, unajua. Alibakia Nondo, alibakia Bacca, akaingia Kibwana Shomari, afu Dickson Job alikuwa ndani.
Kaenda pembeni.
Kwa siku za karibuni niliona yeye. Sasa hapa sasa hivi kuna future kabisa.
Wana walinzi wote sawa.
Ilikuwa ni kile kwangu mimi binafsi nilipiga makofi kwa ni kitu kikubwa. Umemgusa Nondo, nataka pia uniguse, unipe ufundi hapa. Anapiga assist mbili kwenye mchezo wa ugenini na kwenye ubora wa daraja la juu sana. Ni muda wa Tanzania kumwomba radhi Bakari Nondo Mwamnyeto ama ni muda wa kumpa maua?
Nadhani kwa Watanzania ni sehemu ya kujifunza tu kwamba kiwango ni kitu cha kupanda na kushuka, lakini daraja la mtu huwa linabaki pale pale. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati wa kudili na issues zinazohusiana na wachezaji, wadili zaidi na daraja kuliko kiwango, kwa sababu kiwango ni kama afya ya mwanadamu, hauna garantii kama kesho mtu ataamka na homa, ndo mtu anakuambia bana leo sijisikii vizuri, acha uongo bana, wewe njoo tu. Hapana, ni vitu ambavyo havina ile uhakika. Kwa hiyo hata kiwango mtu anaweza kucheza miezi 6 kikashuka. Sasa unatofautiana baadhi ya mtu na mtu, akishuka anakaa muda gani kuweza kupanda. Ndiyo kitu ambacho kinawapoteza watu wengi. Kuna mwingine miezi 2 karudi, mwingine mwezi, mwingine miezi, mpaka msimu mzima mtu hajarudi anajitafuta, lakini msimu ujao mkaja kumuona ni mtu wa tofauti. Ndio ile nasikia kwamba alivyoondoka timu ile kaenda kule, mbona kawasha moto sana. Ni kwamba wakati ule kiwango kilikuwa kimeshuka na nyinyi mkamuondoa moja kwa moja. Kwa nadhani labda kosa ambalo lingefanyika kwa Mwamnyeto limekuwa kama somo. Kama labda watu walikuwa wanafikiria huyu ni miongoni mwa mabeki ambao wakimaliza mkataba tuwaongezi, inawezekana sasa zile fikra zimeanza kuondoka na kutumia tukio la mapito ya Mwamnyeto kama sehemu sasa ya kuwaongezea watu maarifa kwenye mchezo wenyewe.
Ngoma ikipigwa sana ichelewe kupasuka. Na hapa na mimi nafikiri utakuwa umepata vitu vingi sana kuhusiana na klabu ya Yanga. Ameizungumza Amri Kiemba ambaye ameichezea pia kwa muda mrefu, na alikuwa ananiambia hapa 2006, 2005, 2006 mliwahi kuwa na Yanga ile kipindi kile, mliwahi kutoka hatua ya kwanza mkaenda mpaka raundi ya pili.
Na 5 na 6.
Ilikuwaje? Hebu nipe hii dodoso nifunge kipindi niondoke.
Wakati huo kocha ndo alikuwa amekabidhiwa Micho.
Huyu Micho. Micho naye gwiji
Kwa huu ukanda Micho gwiji, sababu Uganda, Tanzania, Ethiopia ndo sehemu zake za kujidai.
St George amewahi kupita pale nakumbuka.
Yeah. Na akaenda South Africa. Kwa Afrika Micho ni kocha.
Kocha kweli.
Na wakati huo alikuwepo, na ndio kipindi ambacho Ngasa alikuwa anachomoza, na mechi ya hapa nyumbani tulishinda goli 3 na au Petro Atletico de Luanda
Oh, tayari. Na nani? Ya Angola, Dilwan.
ya Angola, wakati huo akiwa na mshambuliaji wao Manucho ambaye baadaye alienda kucheza Manchester United ya.
Cheza Manchester huyo. Cheza World Cup 2006 una Angola huyo. Namkumbuka.
Na wakati wa maandalizi ya mechi Mwalimu Micho alikuja na zile clip zake akimkabidhi Cannavaro aziangalie, na kwamba huyu ndo mtu ambaye utapaswa kukabana naye. Kwa hiyo unapaswa kuangalia uimara wake ili uweze kujua unakabiliana naye vipi, lakini udhaifu ambao anao. Kwa hiyo ni kocha ambaye anapenda sana kudeal na details moja, yani kidogo kidogo.
Na ilisaidia. Baada ya kushinda tulienda kule na mpango kazi mzuri, tulifungwa goli 2-0, baada ya sisi kushinda 3 tukawa tumepita. Na baada ya kupita tukaenda tukakutana na Esperance.
No. Haya mambo haya. Ikawaje?
Tukaja tukafungwa goli 2 Tunisia, kurudi Mwanza tukadraw 0-0, tukawa tumetoka.
Kwa hapo watu
Tukarudi shirikisho.
Shirikisho ikawaje?
Tukakutana na El Merreikh tena Sudani.
Mambo yakawaje?
Kule tena tulipoteza kwa goli 2 na hapa tuka 0-0.
Sijui kama niko sahihi. Hiyo ya Al Merreikh nishapata kusikia, kama sio wewe basi kusikia hadithi kwamba Sudani mlikutana wakati mgumu sana nje ya uwanja. Ni hiyo wakati huo ulikuwa kuna wakati na timu ya taifa au sio wewe?
Kwa nyakati hizo Sudani bado kulikuwa giza. Ni giza kwa maana kwamba bado uhuni wa mashabiki ulikuwepo, kiasi kwamba ilikuwa wanakuja mazoezini wanajaribu kurushia gari linapita wanarusha mawe na nini. Kwa hiyo ile tu utulivu wa akili unakosekana kuanzia mnaenda kwenye mazoezi kila siku mkijiandaa. Kwa hiyo wanachangia sana kudisturb, lakini kwa sasa hivi nadhani kuna maendeleo makubwa kwenye mpira wa Afrika na watu wameanza kubaki kuwekeza kwenye kiwanja namna gani watapata matokeo.
Bwana huyu ni Amri Kiemba, gwiji kabisa, mchezaji wa zamani wa timu zetu za taifa, vilabu mbalimbali, ana medali nyingi pia. Naamini panapo majaliwa ipo siku tutakuja hizi timu zetu mbili ikiwa zimemaliza michezo yao hii, tutakuja kuibia tena mazungumzo yako, kile ambacho umekitolea udadisi. Mimi kwa mara nyingine tena hapa tupo Mabibo, ofisi za Amri Kiemba, ambako pia hapa wana kituo cha kukuza na kulea vipaji vya soka kwa vijana wadogo kabisa. Lakini sio hivyo tu, mida hii huwa anajiandaa kwenda kutoa elimu na yeye kwenye eneo la vijana sasa. Lakini hapo saa 3 kamili kama nilivyokuambia utampata kwenye kipindi cha mchezo ya Clouds FM, lakini pia pale Azam TV kwenye baadhi ya michezo ya NBC Premier League pia utamwona amekula zake kabati moja kali sana, suti moja kali, utege wa football, alafu anatoa madini kurasa inaning'inia. Lakini nyuma ya kamera naye Nyundo, mtu mkali kabisa, lakini pia naye Yasini Kisingo. Mimi ni Isike Fredi na Zima Gunzi.